Unakumbushwa kubinya subscribe button iliyoko chini ya video yako. Karibu katika makala hii. Makala hii tutaangazia ni jinsi gani unaweza ukazifanya hisia zako, hasa hisia za masikio, kunasa hadi sauti zilizo ndogo kabisa na za chini. Uwezo huu ni mzuri, kwani utakusaidia, utakuepusha na mambo mengi kama kukanyaga vitu hatari, mfano nyoka akiwa anakatisha, au hata wakati mwingine kutekwa. Ingawa kutekwa inategemea na aina ya utekaji, ila kama uko katika barabara unatembea huku na kule, ni rahisi sana endapo utatumia hisia zako kuweza kuhisi michakacho ambayo inakuja kwa nyuma au michakacho ile ya chini sana, na hii itakusaidia kuweza kukuepusha na mabalaa ya hapa na pale. Mwanadamu ana uwezo wa kusensi vitu zaidi ya 100%, lakini asilimia kubwa tumejikuta tukitumia 8% ya hisia zetu. Hisia mojawapo zikiwa ni hisia za kimapenzi, hisia za miguso ya nje, yani kupapasa, na asilimia ndogo ya kusikia. Hivyo tumekuwa hatutumii hisia zote, zaidi ya 92% hubaki bila kutumika. Nina kila sababu ya kukuletea funzo hili, kwani niliweza kujipa mazoezi mwenyewe ya hisia na yamenisaidia kwa kiwango kikubwa. Huwa hata nikiwa natembea barabarani, hata kama kuna mdudu mdogo kiasi gani, siwezi kumkanyaga kwa sababu nitasikia tu michakacho yake. Kitu ambacho kiliweza kuwashangaza hata wazazi wangu ni pale nilipoweza kubaini ya kwamba gesi ilikuwa ikivuja katika friji kwa sauti ya chini sana, ingawa wao walikuwa hawasikii chochote. Mimi niliweza kutulia na kusikilizia na kuwaambia kwamba friji hili linavujisha gesi. Hawakuamini, lakini baada ya masaa 2 kupita, kweli kuja kuwasha friji, friji halifanyi kazi. Hivyo waliweza kunishangaa sana. Lakini pia nilishawahi washuhudia ya kwamba kuna kelele huwa nazisikia pindi napokuwa nimelala, hasa kelele za watu wanaogonga gonga kengele kwa nyuma ya uchochoro wa nyumba. Napo walianza kunibishia, ila mimi nikasikiza kwa makini, nilizisikia, wao walikuwa hawazisikii. Nikawaambia, jaribuni kutuliza akili, pia msikilizie kama hamtazisikiliza. Kweli bana. Baada ya hapo majibu yakatoka kuwa wamezisikia kengele hizo, na kengele hizo nyakati za usiku zilikuwa zikilia katika nyuma ya uchochoro ulioko nyuma ya nyumba. Cha ajabu ni kwamba kila tulipojaribu kusogelea ili kuweza kuzisikiliza kwa makini kengele hizo, na zenyewe zilikuwa zikisogea zikienda mbali, hivyo zinasikika kama zinatoka mbali, lakini ukiingia ndani ya nyumba unazisikia ziko nyuma ya uchochoro wa nyumba. Kumbe kuna michezo ilikuwa ikiendelea mida hiyo. Kwa hiyo hapa ni hisia zimeweza kutusaidia na tukaweza kubaini ya kwamba kumbe kuna wahuni wabaya. Sisi tunapopumzika wao wanakuwa wanaendelea na kazi zao, ila na sisi tukasema daima mtu unayemfahamu hawezi kukusumbua. Hivyo tukapiga tu maombi ya kuhakikisha ulinzi na usalama. Pia tukasema wao ndo watakuwa walinzi wetu kwa usiku huu, kwani hatuwezi kuweka mlinzi getini, lakini wao wataweza kutulinda hadi tunaamka salama. Na kweli hakuna aliyedhurika hata kidogo. Kengele hizo ziliweza kudumu kwa muda wa siku 3 kwa mfululizo, mida ya mchana kukiwa kumetulia, ila mida ya usiku kama kawaida kisanga kikiwa kinaendelea. Natamani nikupe mazoezi haya ili kuweza kuinua uwezo wa hisia zako za kusikia hata michakacho midogo midogo, au hata gesi ikiwa inavuja katika tundu dogo sana kiasi ambacho kusikia inakuwa ni ngumu. Zoezi la kwanza, ukiwa unatembea barabarani nyakati za usiku au nyakati za mchana, penda kusikiliza sauti ya nyayo zako ukiwa unatembea. Hii itakujengea wewe kuweza kuhimili mfumo mzima wa hisia, hasa hisia zile ambazo zinapatikana maeneo ya ardhi. Itakufungulia uwezo ambao unaweza ukakufanya wewe kuweza kunasa hata michakacho midogo midogo ambayo inakuwa ikiendelea chini ya ardhi. Fanya mazoezi haya kwa muda mrefu sana. Ukiwa umetumwa sehemu au labda unaenda sehemu, basi hakikisha unasikilizia kwa umakini sana nyayo zako ukiwa unatembea. Kitu kingine, tuliza akili yako na ubongo wako na ondoa wasiwasi. Hivyo ukiwa unatembea, hakikisha ubongo wako unalenga kwenye sauti moja tu, sauti ya nyayo zako. Hii itakusaidia sana, utakuwa na uwezo wa kuchambua sauti mbalimbali ambazo zinapatikana katika mawimbi na utaweza kubaini sauti ambayo inatokea inaashiria nini. Hii itakujenga sana wewe kihisia na kuimarisha hisia zako za kusikia, kwani hata mtu akiwa ananong'ona kwa mbali unaweza ukamsikia. Nyakati za usiku huwa ni nzuri sana kwani mawimbi yanakuwa yametulia kwa kiwango kikubwa. Pia kuna watu ambao wameshawaisikia sauti ambazo zinatoka mbali sana nyakati za usiku. Mfano mzuri, je, umeshawahi lala na ukasikia kama kuna kishindo ambacho kinagonga nyuma au kwenye ukuta wa nyumba yako? Kama umeshawaisikia kitu kama hicho, nikwambie ukweli tu, mara nyingi usiku mawimbi yanapokuwa yametulia, sauti huwa na uwezo wa kusafiri takribani kilomita hadi 100. Ndio maana nyakati za usiku hata kama mtu ananong'ona chumba cha pili, ni rahisi sana kumsikia kuliko mchana, kwani mchana mawimbi ya sauti yanakuwa yamechanganyikana na sauti za aina mbalimbali, sauti za wanyama, upepo, magari na mashine ambazo zinatumiwa na mwanadamu, sauti za mwanadamu. Kwa hiyo inakuwa ni ishu kidogo kuweza kusikia, lakini ukifanya mazoezi hayo mara kwa mara, basi utakuwa una uwezo wa kuchambua sauti na kuijua sauti ile inamaanisha nini na inatokea wapi. Lakini kwa nyakati za usiku huwa ni nzuri zaidi. Hivyo basi tambua ya kwamba pindi unapoendelea kufanya mazoezi haya yanayokujengea wewe hisia, yatakufanya uwe automatic unasikia sauti ambazo zinakuwa ni sauti za chini sana na kuweza kubaini jambo, kwani inawezekana hata ukaweza kusikia kishindo cha nyoka akiwa anatambaa katika majani, au kama sio majani, hata akiwa anatambaa katika mti, una uwezo wa kusikia kishindo chake. Kitu cha tatu cha kufanya, hakikisha una focus kwenye kitu kimoja na usipende kuchezesha chezesha macho au kuongeaongea sana pindi uko barabarani, hasa nyakati zile za usiku. Na hapa itakupa fursa ya wewe kuweza kusikia michakato inayoendelea nyuma yako, pembeni yako, hata mbele yako, na ukaweza kuepuka hatari ambayo inaweza ikataka kutokea kutokana na michakato hiyo. Unapokuwa barabarani nyakati za usiku, usipende sana kutumia vitu ambavyo vitakufanya uhamishe kabisa mawazo yako kwavyo, mfano kama kutumia simu au kuweka headphone masikioni kusikiliza muziki. Hii inakuhatarisha wewe, kwani utakuwa huelewi nini kinachoendelea nyuma yako, pembeni yako, hata mbele yako. Pengine hata vishindo vinaweza vikawa vikubwa, lakini usisikie kwa sababu focus yako na akili yako umeshaiweka kwenye kitu kimoja ambacho kiko karibu sana na wewe. Lakini ukiwa unajaribu kutembea mara kwa mara bila kutumia vitu ambavyo vitakufanya upoteze umakini, basi masikio yako yatakuwa yakiweza kusikia vitu mbalimbali na kuweza kuchambua aina mbalimbali za sauti. Pia katika ubongo wako fikiria kwamba una uwezo wa kuvuta sauti iliyoko mbali na kuisogeza karibu na kuisikilizia kiundani. Pia nikufahamisha ya kwamba hivi unatambua miili yetu hutamani sana kusikiliza sauti ambazo zinakuwa ni za chini sana. Kama ufahamu, nikwambie ya kwamba kuna wakati muda mwingine masikio ukiwa umetulia sehemu, unaweza ukajikuta unasikia kama kelele fulani hivi, kama chuma kimegongwa, lakini chuma hicho kinakuwa kama kinapiga kama mluzi, kinatoa mlio wa muda mrefu sana mpaka inavyokuja kuisha unakuwa unaisha taratibu taratibu. Yaani unaweza ukawa umetulia kwenye masikio ukasikia nzing mpaka kukapotea. Sasa miili yetu mara nyingi inakuwa inajaribu kufanya michanganuo ya sauti mbalimbali, hivyo kwa sababu inakuwa haina control, ndipo unaweza ukajikuta unasikia kelele ambazo zinakuumiza sana masikioni. Kisha baada ya hapo kelele zile hupotea tena, na hali hii hutokea mara chache sana, na kuna wakati mwingine hutokea kwa ukubwa zaidi na kujihisi kama umetoboka masikio, kwani sauti inayopenya inakuwa ni sauti kubwa sana. Na hii ni kutokana na kubadilishwa kwa mawimbi ambayo yako katika uso wa dunia, hasa mawimbi ya sauti, kwani unaambiwa kadri jinsi dunia inavyozidi kutembea katika muhimili wake, ziko nyakati za mbadilishano wa mgandamizo wa hewa ya gravity ambayo inapelekea kubadilika kabisa kwa mifumo ya mawimbi. Kama unataka kuamini ya kwamba jambo hili lipo, nadhani wewe ni mtumiaji wa simu mara kwa mara. Kuna nyakati ukiwa unaongea na mtu aliyoko mbali, unaweza ukasikia simu inakoroma sana, au nyakati nyingine simu ilikuwa inaita kwa mlio mmoja, lakini ukaja kushangaa inaita kwa mlio wa ajabu ambao unakuwa unakwarua kwarua, na sio kwamba simu yako ni mbovu, hapana. Basi utambue ya kwamba kunakuwa kuna mbadilishano wa hewa ya gravity ambayo inapatikana juu ya uso wa dunia inayopelekea kubadilika kwa mawimbi ya sauti. Ndio maana tunakushauria kwamba pindi unapokuwa barabarani inabidi uwe makini sana, usipende kutumia vitu ambavyo vitakufanya attention yako yote ihamie kwenye hicho kitu, kwani itakuwa ni ngumu kuweza kuhisi kitu ambacho kinakuja nyuma yako au kwa mbele au kwa pembeni. Zoezi lingine la nne, penda kusikiliza vitu vyenye sauti ndogo.
Yaani kama simu yako unaweka basi sauti 1% au sauti ambayo inakuwa kama inataka kukaribiana na kusikika, lakini inakuwa haisikiki kama hujatulia. Hii itakujengezea wewe uwezo wa kuweza kusikia vitu vyenye sauti ndogo, kwa sababu itakufanya ubongo wako uwe umeweza kujiandaa kupokea hata vitu vyenye sauti ndogo na kuweza kuvipambanua. Mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa ni mwenye uwezo mkubwa kuliko viumbe wote hapa duniani. Ndio maana mwanadamu katika mwili wake ana uwezo wa kuongeza kitu na ana uwezo wa kupunguza. Ingawa kuna vitu ambavyo tunasema ni vitu main ambavyo Mungu mwenyewe huweza kuongeza na kupunguza. Moja ya vitu ambavyo vya kawaida binadamu anaweza kupunguza na kuongeza katika mwili wake, kuna kucha, kuna nywele, kuongeza mvuto wa ngozi, kufanya mwili uwe mgumu kwa mazoezi makali na mambo mengi ambayo yatamfanya kugeuka yeye kuwa kitu kingine cha ajabu, lakini kamwe hawezi kujiongeza mkono wa pili au mguu wa pili au kichwa cha pili au moyo wa pili. Vitu hivyo vinabaki kwenye uumbaji wa Mungu pekee. Hivyo usishangae sana ya kwamba unaweza ukaongeza hata hisia zako za kusikia na ukawa na uwezo wa kusikia mbali zaidi. Na jambo la mwisho la tano, usipende kushtuka shtuka vitu vidogo vidogo. Yaani kasisimizi kamepita umeshtuka, au kakitu fulani kamepita umeshtuka, au umeona jini basi umeshtuka na kuzimia juu. I say, hapo unakuwa unapunguza uwezo wako wa hisia, kwani hisia zako zitafikia sehemu zitakuwa zinashindwa hata kusensi vitu ambavyo vinakuja kwa taratibu sana, sababu unakuwa umetanguliza hali ya kupaniki. Na ili ufanikishe kujenga hisia, inatakiwa usiwe kwenye hali ya kupaniki. Ndio maana hata siku moja kichaa hawezi kuona hali na ladha ya mapenzi ni ipi, kwa sababu katika kichwa chake kuna hali ya kupaniki. Utaweza ukampenda na ukamhudumia kila kitu, lakini mwisho wa siku anaweza akakugeuka, au hata kama ukiwa naye kitandani anaweza asionyeshe ushirikiano, kwa sababu kichwani kwake kuna ile hali ya kupaniki ambayo inamfanya mawazo yake yafikirie vitu ambavyo havipo sawa. Hivyo hakikisha haushtuki-shtuki kwa vitu vidogo vidogo, vitakuwa vinakupunguzia wewe concentration ambayo ni muhimu sana, kwani jambo la hisia linahitaji utulivu. Ndio maana kamwe hutoweza kuwa na hisia yoyote endapo mwili wako unakuwa haujatulia. Ndio maana mtu anapokuwa ametulia sana, kala kashiba, akitulia mara nyingi akili yake huenda mbali na hisia zake humvuta mbali na kuanza kufikiria kitu kinachoitwa mapenzi. Lakini ni tofauti na mtu yule ambaye yuko kwenye kurupushani muda mrefu. Huyu hata jambo ambalo linaitwa mapenzi hawezi kuliona lina thamani, kwa sababu tayari anakuwa amevurugwa hisia zake. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mtulivu wa mwili na akili. Hii itakujengea wewe uwezo wa hisia zaidi. Niseme asante na nikukumbushe kubinya subscribe button, na hii ni Nguna Media tukishirikiana na DMendTV. Pamoja tunaweza. Asante.